Sasa nilikuwa nazungumzia fedha ya mapato ya ndani na fedha ya serikali kuu. Fedha ya serikali kuu tunaileta kwa maelekezo. Fedha hii kajenge darasa, fedha hii kajenge zahanati, fedha hii kajenge kituo cha afya. Lakini fedha hizi pamoja na maelekezo haya hamtekelezi, mnachukua fedha zionekani. Leo nakuuliza, unasema fedha hizi mpaka tutakapokusanya. Fedha kukusanya ni mapato ya ndani, yana fungu lake. Tena fungu hilo linaamriwa matumizi na baraza la madiwani. Fedha serikali kuu zinakuja na maelekezo, kama ni kulipa madeni ya watumishi, kama ni fedha ya likizo, kama ni fedha ya matibabu kwa watumishi, lakini nyenye mnakula tu. Sasa nimekuja kuwaambia kwamba serikali huwa haivumilie haya. Mkurugenzi, nimekuamini, simamia rasilimali hapa na wewe wasimamie hawa, lakini mkurugenzi na mweka hazina mmejifungia ofisini, mnatengeneza matumizi na mnakula fedha za watu mnaowahudumia. Haiwezekani. Si ndio mnakuwa wawili mnaidhinisha? Sema. Si ndio mnakuwa wawili kuidhinisha? Au unachukuaga peke yako? Si unakuwa na mweka hazina? Ndio mnapanga matumizi. Ndio mnawaagiza wahasibu waandike hundi.
Hapana, sio kwa kufuata utaratibu mheshimiwa.
Sasa utaratibu hela hizi mmezipeleka wapi sasa? Kama utaratibu mnautumia. Lazima nipate taarifa ya fedha hizi mmezipeleka wapi. Nataka taarifa ya fedha hizi mmezipeleka wapi. Hili ni jambo la pili. La kwanza ndio la mgogoro kati yako na mwenyekiti wa halmashauri. Mmetugawa kwenye halmashauri hii, madiwani wamegawika, watumishi wamegawika, kila mmoja ana kipenzi chake. Haiwezi kuwa halmashauri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa hili tatizo hili linatakiwa liangaliwe kwa ukaribu na katibu tawala mkoa, watumishi huku ndani wamegawanyika. Mnataka kuwaumiza wana Ukerewe.